Kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba ni wakati wa habari za michezo. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu na ng'wananga na taarifa kwamba waziri wa michezo Ababu Namwamba amesisitiza kuwa serikali haitalegeza kamba kwenye vita dhidi ya utumizi wa dawa za kusisimua misuli miongoni mwa wachezaji. Ababu alidokeza kuwa shirikisho la riadha duniani tayari limeonya Kenya, huku likisisitiza kuwa halitasita kuipiga Kenya marufuku iwapo uovu huo hautakomeshwa. Tazama.
Akizungumza kwenye mkutano ulioandaliwa kwenye ukumbi wa Kasarani uliowajumuisha viongozi wa mashirikisho mbalimbali na wizara ya michezo, waziri wa michezo Ababu Namwamba alisema kuwa ni jambo la kusikitisha kuona hadhi ya awali ya Kenya kwenye riadha ikitiwa shaka kwa sababu ya wanariadha kadhaa kujihusisha na utumizi wa dawa za kusisimua misuli.
Kenya is capable of effectively fighting the war on doping. The country is capable. And that's the message we placed before the Council of World Athletics, that we have the capability, we have the will, we have the desire, we have the determination, and we are confident of winning this war.
Waziri Ababu aliongeza kuwa Kenya ina wanamichezo wengi walio na talanta na wizara yake haitasita kuwachukulia hatua kali wanariadha wote watakaopatikana na hatia.
ADAK is actually deploying every measure available to catch the cheats. And so, today for us is an important day. We have brought all stakeholders together from across the board, relevant government agencies across the three arms of government, the executive, the judiciary, we are all here together, investigative agencies, Athletics Kenya, the National Olympics Committee of Kenya, NOC, the ministry is here. And so it is an all-out war.
Matamshi yake yaliungwa mkono na kinara wa shirikisho la riadha humu nchini Jackson Tuwei, aliyewataka wanamichezo kujituma vilivyo ili kuandikisha matokeo bora kwenye mashindano ya kitaifa na pia mashindano ya kimataifa.
World Athletics Council met about a week ago and gave a verdict. And we definitely have got to respond to this by looking at what then should we do, because we don't want to get to that situation once again.
Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.